Tuko na Malik Mansur kwa unayejiunga sasa, huyu ni mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Shiraz Foundation. Kijana wanasema kijana makini. Sasa tunapiga stori za muungano hapa, tunaangalia kwa upande wetu sisi kama vijana wa Kitanzania. Malik, huu muungano bado tuna changamoto ya utambulisho.
Ah.
Ukiangalia bado tuna mimi Mzanzibari, mimi mtu wa bara.
Mm. Mm.
Unafikiri mawazo gani yatumike hapo tu ili tuishi kweli, kwa sababu tuliungana tukatengeneza kitu kimoja ikaitwa Tanzania.
Mm.
Tulikuwa Tanganyika na Zanzibar, lakini bado kuna misidentity.
Mm. Mm.
Unafahamu hiyo, tuwe wawazi, tusifiche.
Mm.
Bado nasikia yule Mzanzibari, wale wa bara.
Mm.
Lakini mimi nikipanda boti yangu nikienda Zanzibar naona naenda tu kama vile naenda sehemu fulani.
Ni kweli. Mm.
Natamani nikifika kule nisembea wewe wa bara Natamani niambia karibu bwana, yaishie hapo.
Mm.
Bado tuna hiyo. Achana na tuna lafudhi tofauti. Natamani tueni kwetu tuna generic.
Sasa hiyo inabidi iende.
Tunafanyaje?
Okay, sawa.
I don't know, kwa mawazo yako wewe unahisi tufanyaje?
Hili ni swala la yeah, of course, yeah.
Of course kuna makabila ndio tunafahamu, Wasukuma wa nini, lakini hakuna ile direct
Ni swala la kikatiba. Kuna dual identity concept ya uraia kwa maana ya sehemu mbili.
ya sehemu mbili. Maana tukisema uraia napo bado sote ni
Zanzibar ina mamlaka kamili kama nchi. Hiyo ni kikatiba, na Mzanzibari anatambulika kama Mzanzibari na ana kitambulisho cha Mzanzibari. Sisi huku ni Watanzania, ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ni swala la kikatiba na liko hivyo.
La kikatiba. Wewe hutamani kwamba no, nasema hutamani kwamba vile tunasema tumeungana kweli tuungane kabisa kabisa, tuwe na identity moja,
Tuko sawa. Tubaki tuwe wa Tanzania. Tumeungana kweli kweli. Lakini
tu vitu tudogo tudogo kama hiyo, inabidi kuwe kuna kitambulisho cha huyu, kitambulisho cha huyu, tunaongea lugha moja, mashallah.
kama nini?
Kwa nini
Kiswahili, utamaduni ndio tutambulisha pamoja.
kuvuka unavuka tu? Kwa nini tudogo tudogo tutoke?
Huu tudogo ni tuvikero twa muungano vidogo vidogo ambavyo vyenyewe hushughulikiwa.
Unajua alivyotoa hiyo point nikakumbuka kitu kimoja, nikasema pengine kitatafsiriwa kwa siku za mbele tunavyokwenda, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa sikijui, yani ni kama tu akili imekimbia hapa, kwa sababu kwa nchi kama Kenya kwa mfano, unaweza ukawa na uraia pacha, unaweza ukawa na uraia wa nchi labda Marekani, lakini wakati huo ni Mkenya, si mnaita dual citizenship, si ndio? Ehe, lakini na kuna nchi nyingine ambazo unaweza ukawa na uraia wa nchi tatu. Lakini kwa Tanzania ukichukua uraia wa nchi nyingine ina maana moja kwa moja
Inabidi
Umeondoka.
umeondoka. Sasa alivyoniambia kwamba unaweza pia kuna uraia kamili ndani ya uraia. Umeona mwenyewe nikasema okay, labda hivi ni vitu ambavyo baadaye vitatafsiriwa tutavielewa.
Tunaita ni
Tuachie wenyewe bana.
Ramabi,
Labda tuseme kitu kimoja.
Emrama.
naomba uingie hapo ndugu yangu.
Yaani kwa mgeni Zanzibar, unaweza kuwa na kitambulisho. Kitambulisho cha Zanzibar kinaitwa kitambulisho cha mkazi, Mzanzibari mkazi.
cha mkaazi.
Na Zanzibar wana hati ya kusafiria ya Tanzania. Zanzibar wanapokuwa nje ya Tanzania ni Mtanzania tu.
Ni Mzanzibari.
Uzanzibari huu ni kama ukanda, mtu anavyosema bwana mimi ni Marangu. Sijui tumeelewana. Ndio maana Zanzibar ukija swala subiri kidogo.
Lakini hakuna kitambulisho cha mkaazi wa Marangu.
Vipo vile vya kata vipo, sio kama wewe huna kwa sababu ndio Gen Z. Lakini kuna vitambulisho vile ambavyo ukienda unakaa kata fulani, vipo vile. Huyo bwana ataeleza kwamba wewe ni Majengo, mtaa wa Majengo, kwa Ndesamburo, sijui wapi. Kuna vile vitambulisho ambavyo mtendaji wa kata anaweza kukupatia. Vipo hivyo vitambulisho. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba
Rama, kwa Rama unataka uniambie wewe hapo una kitambulisho cha NIDA ambacho mimi ninacho.
ngoja ngoja kwanza.
Nijibu.
Zanzibar kila mtu ana kitambulisho cha NIDA, baadhi tu ya watu ambao hawajapata kwa maana ya Tanzania.
Haya.
Kwa maana ya Tanzania offshore.
Lakini Zanzibar unakuwa na kitambulisho cha Mzanzibari kwa eneo la Zanzibar na mamlaka ya Zanzibar ndani ya Tanzania.
Kwa eneo la Zanzibar.
Lakini ukitoa Zanzibar, unapotoka nje ya Zanzibar, wewe ni Mtanzania. Kijiografia tu utakuwa unatambulika Mzanzibari kwa sababu umetoka katika hilo eneo, lakini passport ile hati ni ya Tanzania.
Ya kusafiria ni ya Tanzania.
Kitambulisho cha NIDA cha Mtanzania. Kwa hiyo ni sawa na kusema umetoka kanda ya Ziwa na ukawa katika eneo fulani ukawa umepata kitambulisho kukutambua katika lile eneo lako.
Kwa hiyo Ramabi, hicho kitambulisho cha ambacho alikuwa anakiongea hapa ndugu yetu ni cha ukaazi, sio cha uraia.
Kwa hiyo hali ni hiyo.
Ni cha ukazi.
Cha ukaazi ambacho hata wewe bonus ukija huku ukishakaa Zanzibar kuanzia miaka 5 na kwenda mbele unapaswa kuwa nacho.
Sawa. Napewa.
Haijalishi kama umezaliwa au la.
Sawa kabisa.
Okay.
Ingawa katika hali ya kawaida ni hivyo.
Umenijibu swali langu hapo. Nitaka kuuliza kwa mimi nikija Zanzibar Naweza kupewa hicho kitambulisho.
Njoo kae tu kwa kipindi utapata na utapiga kura.
Ah, okay.
Kuna ukifuata ile sheria kwamba ukisema Mzanzibari na akapata sifa ya kuwa na kile kitambulisho, kuna yule mkazi ambaye amekaa kwa miaka kadhaa na hasa inazungumziwa 5 kwenda 10 na kuendelea, utapata hicho kitambulisho cha ukazi. Ndio ushakuwa mkazi tena wa kudumu.
Na kinampa faida gani hicho? Yaani kuna huduma, vitu gani ambavyo ana
Kuna huduma zile ambazo zinagusa, kwa sababu mamlaka ya Zanzibar inajitegemea katika baadhi ya mambo. Kwa mfano ukusanyaji wa kodi na utoaji wa huduma unapokuwa mkazi wa kudumu. Na nataka niwape siri moja. Unaweza kuwa umezaliwa Zanzibar, si mkazi wa kudumu na bado ukakosa kile kitambulisho. Kwa mfano uko UK, uko umekaa miaka nenda, una passport ya Tanzania na huna sifa za ukazi Zanzibar, unakikosa kile kitambulisho. Na ndio maana kuna malalamiko ya baadhi ya watu waliopo Zanzibar, wamezaliwa baba, mama, babu, wamekosa vile vitambulisho kwa sababu hawana sifa kwa mujibu wa utaratibu wa vile vitambulisho. Sisi tumeelewana hapo?
Sawa kabisa. Sasa unajua ndio mambo tulikuwa nasema ya uhitaji wa elimu.
Uhitaji wa elimu ya kutosha, na ndio maana tutakuwepo na kongamano ambalo litawatafuta, litakuwa na hawa stakeholders wakubwa wa muungano wenye kufahamu hasa historia hizi za muungano, kwa nini tumeungana, kero za muungano, taasisi zote hizi ambazo zinajumuisha masala yote ya kimuungano tutakuwa nalo pamoja.
Ya kutosha.
Itakuwa ni soga la muungano ambao tutajumuisha vijana, tutawalika vijana wote, tutakuwa nao pamoja kwa ajili ya kuzungumza jambo hilo.
Tupitishe vizuri kabisa kwenye huo mkutano unafanyika lini, wapi, kauli mbiu ni zipi, stakeholder, tuambie, hebu tupitishe vizuri kabisa kwa kujiachia.
Sema kabisa, sio?
Tunahitaji kujua.
Tutakuwa na soga la muungano positive.
Ndio inaitwa soga la muungano.
Soga la muungano positive ni kwa ajili ya kuzungumza masala yote yanayohusiana na muungano, iwe kero, iwe hoja za msingi, positive, matamanio, matarajio, tunakokwenda, tulikotoka, kufahamu historia, tuweze kurithisha kizazi hichi kinachokuja masala makubwa haya ya muungano kama tulivyoona hapa, na bahati nzuri tumeshuhudia kwamba elimu kwa kiasi kikubwa
Matamanio, matarajio.
Inahitajika.
inahitajika ili watu waweze kufahamu muungano, kero, lakini zile fursa ambazo zinapatikana kupitia muungano pekee. Tukizungumza muungano, tuzungumzie fursa pia ambazo zinapatikana hapo.
Na unaona kwa mfano kimataifa, unaona nchi kama China. Nchi China siku zote imesema Taiwan ni sehemu yetu sisi. Na ukitaka tuelewane siku zote sio ukasema Taiwan ni nje ya China.
Ni nje ya China.
Lakini najaribu kusema ni kwamba maendeleo ya dunia ya kisasa ni kupitia watu kuungana. Yaani hakuna lugha mbadala. Mnapokuwa pamoja, umoja ni nguvu, wahenga walishasema. Kwa hiyo
Wanasema dunia haina nafasi kwa nchi ndogo ndogo ambazo zinazobaki peke yake, badala yake zinakuwa ni vibaraka wa nchi kubwa ambazo zinakuwa zina nguvu.
Kabisa.
Turudi Malik kwenye soga hapo.
Kwa hiyo tutakuwa kwenye soga la muungano. Mwanzoni tulikuwa tuwe nayo tarehe 25 Jumamosi ya wiki hii JNICC, lakini kutokana na ratiba za mgeni rasmi
Ambaye ni nani huyo? Aha, surprise.
tutasogeza mbele kidogo. Mgeni rasmi kidogo ni mtu wa protocol.
Okay. Surprise, tu surprise tu, haina shida.
Surprise. Kwa hiyo itakuwa ni surprise.
Surprise, surprise.
Tutaisogeza mbele mpaka Mei Mei tarehe 12. Tutakapo JNICC pia tutakuwa tunazungumza na vijana takriban 1300 kutoka sehemu zote Dar es Salaam bara pamoja na Zanzibar ambao watafika hapo na makundi mengine yote yatakuwa.
Okay. Ambao watafika hapo.
Patakuwa na viongozi waandamizi wa kitaifa pamoja na wadau wa kihistoria, wasomi kutoka vyuo vikuu watakuwepo pale kwa ajili ya kuja kuturithisha amali hiyo njema, lakini pia kuzungumza hoja na kujadili muungano.
Mada kuu itakuwa nini hasa?
Tunazungumza positivity za muungano, tutazungumza hoja, tutauzungumza muungano ulivyo, tutauzungumza tuufahamu, tutauzungumza fursa zake, tutazungumza yatokanayo na muungano, na kama kuna hoja za vijana wanazotakiwa kuziraise basi pale zitakuwepo, na kwa kuwa tutakuwa tuna viongozi waandamizi kutoka serikalini, basi watatusaidia kubeba yale ambayo yanaonekana kwamba ni changamoto na ni maoni ya watu, yatafikishwa kwenye Joint Finance Commission, yatafanyiwa kazi huko.
Okay. Malik, si tumewiwa na kijana mwingine anasikiza saizi, anapataje nafasi ya kuja siku hiyo?
Kushiriki ni bure kabisa. Ni wewe tu unakaribia, ni kariri tarehe kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Shiraz Foundations, Soga la Muungano, kwangu mwenyewe Mansur Malik __.
Aha, kwa ni kariri tu tarehe.
Pia kuna taarifa zote kuhusiana na Kongamano hili.
Kwa vijana kutoka Katavi, Manyara, Kagera,
Tunawakaribisha sana.
Kuwahi kwako, kupata kiti chako, kutulia.
Mwanza wana
Genesis hapa jai.
Na nasema upata cha mbele.
Utakosa cha mbele, utapata juu kule utakaa.
Mtapata cha nyuma.
Wahi fika, keti, subiria kula mambo mazuri.
Bila shaka.
Mtu anauliza ulikuwa unawaza nini hata ukaandaa kitu kikubwa kama hiki?
Ni
Tunatamani kujuaga maono ya wenzetu, at least upate motivation. So unajua kuna wengine mpaka tusukumwe.
maono ya taasisi. Tuliwahi kufanya mwaka 2019, nakumbuka miaka hiyo tulikuwa chuoni by the time tulifanya pale panaitwa Karimjee Dar es Salaam.
Ndio ilikuwa ya kwanza.
By the time waziri alikuwa January Makamba. Tulifanya ya kwanza, tuliona mwitikio lakini tuliona uhitaji kutokea pale. Kwa hiyo kadiri miaka inavyokwenda tukaona tuna haja ya kuendelea kufanya jambo kama hili. Lengo ni hili hili tu, ni elimu ya uraia ambayo watu wengi wamepata fursa kupitia hii, lakini tumeona kuna watu wanazungumza vitu vya mitaani wanaozungumzia muungano kwa vitu vya mitaani, hata kwa hoja ambazo unaona kabisa sasa hii mbona inaeleweka kabisa, hii inatakiwa iwe hivi, iko hivi kwa sababu hii, lakini mtu akizungumza mtaani unaona anazungumza kwa wepesi na wengine wanazungumza kwa ushabiki. Kwa tukasema kuna haja basi ya kuifikisha hii elimu kwa ukubwa huo. Hayo ndio yalikuwa maono ya kizalendo na kufikisha Utanzania pale tunapotaka.
Vijana wangapi?
Tunatarajia vijana 1300.
Jamani, vijana sisi ambao ndo tunabishana huko mtaani hatari.
Kabisa.
Mtu na miaka 20 ila unabishana historia za miaka 62. Haya, twende tarehe ngapi?
Kuna kitu kimoja
Itakuwa tarehe 12 Mei.
Tarehe 12 mwezi wa 5 tukajifunza historia kutoka kwa watu walioishi hiyo miaka, walioisoma. Ramo, nataka kumuuliza kitu Mansur hapa.
yani natambua, lakini natamani pia kusikia na huenda yakaibuka tofauti za mifumo ya kisheria na kiutawala pia wakati mwingine imekuwa ikikwaza, na hasa kwenye swala la vijana kupata fursa na kutambua kwamba hapa na mimi nina haki sawa. Ili kwako nalizungumziaje? Ni inaweza kuwa sehemu au wewe pia katika kutoa elimu umekuwa mkiangalia?
Ya majadiliano siku hiyo, si ndio eh?
Itakuwa sehemu ya majadiliano, lakini labda tuseme nikwambie ndugu yangu Rama,
Ndio.
muungano wowote ama joint venture yoyote, ukuaji wake lazima uache maumivu kwa aina yoyote. Ili jambo lilikuwa mimi naita ni growth, ni pain, ni growth pain. Kwa maumivu hayo tunayoyasema ya michakato ya kisheria, sijui fursa sawa, sijui nini, yote hayo ni sehemu ya pain ya ukuaji. Miungano yote mikubwa, hata European Unions, huko kote wana face kitu kama hicho. Kwa hivyo inachotokea, ikitokea mna feel pain kwa pamoja, mnakaa mnazungumza. Na ndio maana hapa kwetu tuna kitu kinaitwa Joint Finance Commission ambayo kimsingi ni mfumo wa kisayansi ambao unashughulikia kero hizi zote za kitaasisi. Kwa hiyo ndio sehemu pekee ya kuja kaa pale, tunazungumza hayo, tunayajadili. Vijana unatoa maono yako, unatoa mwelekeo wako unavyoona ni sawa sawa, basi yanapelekwa kwenye Joint Commissions na yanakwenda kufanyiwa kazi.
Joint Commission iko ndani ya Shiraz Foundation.
Haiko ndani ya Shiraz Foundation, hiyo ni ya serikali.
Okay.
Hivi Ramabi,
Okay.
Pia vizuri nakusikia.
hivi una kero yote ya muungano?
Zipo. Kwa mfano binafsi mwenyewe najua, ndo maana nikauliza hili swali hapa. Na kingine hata kuna swala la elimu kwenye mitaala pia. Unapozungumzia ngazi ya elimu, ingawa unakuta Zanzibar wana baraza la mitihani kwa ngazi ya elimu. Kwa mfano ukiangalia maandalizi msingi mpaka kidato cha pili Zanzibar wana baraza, lakini unapokuja mtihani wa kidato cha 4 huo unakuwa mtihani wa jumla jamala wa taifa mpaka kidato cha 6 iko hivyo. Kwa hiyo kwanza kwenye swala la mitaala kielimu ambako nako kumekuwa kuna namna nyingi. Kiasi hapa kumekuwa na ile MOUs ambazo zinasainiwa. Sijui kama atazungumza hapo kwenye baadhi ya mifumo, ufanyaji kazi sawa. Kwa mfano sasa hivi ilikuwa bidhaa ikitoka
Jamani, Maliki ametualika kwenye soga. Anasema ameandaa watu wa kujibu hayo maswali ya ndani ndani yote.
ngoja bidhaa ndo ameniuliza.
Tusimtwike miba, tusimtwike miba sio.
Sitaki kuja kwake.
Ndio Ramabi anasema mitahala.
Mimi nataka nazungumza katika hali yeye ameniuliza wewe una kero za muungano, ndo naelezea binafsi.
Sio hata
Lakini sasa hilo swali msimpelekee Maliki.
mwenyewe nilikuwa sijui.
Simpelekei yeye.
Naomba msimpelekee Maliki, ila tarehe mwezi Mei perhaps watakuwepo watu wa kujibu.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Watakuwepo watu wawakilishi mbalimbali kutoka serikalini kwenye taasisi.
Yaani kwa yeye kama kijana ameyaona, yani kuna namna ya wao kuelekea kuyazungumza. Kuna vitu vingi sana vimefanyiwa kazi kwenye swala la muungano, lakini kuna vingine bado watu wanaona Hii ina maana gani? Mwingine anaweza kawa anauliza na anajenga hoja. Ndio mimi alivyoniuliza bonus hapa nikawa naelezea.
Ndo kero yako, lakini wewe ulitoa hiyo kero mwanzoni, umetuambia kabisa kwamba Zanzibar ni serikali kamili. Kwa pengine wana mifumo yao ambayo ni sawa ikawa tofauti.
Zanzibar ni serikali ndani ya
Ni sawa tu.
Kuna mamlaka kamili. Ni sawa.
Mamlaka yao ni sawa.
Masuala mengine ni ya kikatiba ambayo hatuwezi kuyatolea ufafanuzi hapa kwa kiasi kikubwa kwa sababu
Na hata viatu hivyo sio vya kwetu kuvivaa.
Vitatupwaya. Lakini tukaribishe tu siku ya Soga la Muungano tuje tuzungumze hayo. Pale sasa ndo tutakuwa tuna watu wenye kuweza kuyazungumza masala hayo kwa ukubwa, kisheria, kiutaratibu, kimifumo, namna ilivyo na inavyotakiwa kuwa, na kama kutakuwa kuna maoni basi pale ndio tutakuwa mahala sahihi pa kuyaacha.
Haya Malik, si tukushukuru jamani, Mansur Malik, chochote ambacho Shiraz Foundation wako wamekipanga kinapendezesha taswira ya nchi yetu, sio tu muungano lakini maendeleo pia ya vijana, basi usisite kutushirikisha.
Asante sana. Mi nawakaribisha sana.
Sisi tutakuja mbio sana.
Bila shaka.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.